Tena wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku mahali popote mlipo, tunashukuru na tunasema asante kwa wazalendo wote ambao walituandikia na wale ambao walitwita, twasema asante, shukrani kwa wandugu wote ambao tuko pamoja nani bega kwa bega na tano kwa tano. Tunajua kwamba vita vinageukaka. Unajua, upande mmoja unaweza ona 9 au kenda na upande wa pili unaweza ona ni 6. Yaani ikiwa watu waliona 9 au 6, yani wao Watusi wa M23 pamoja na Corneille Nangaa walipofika Bukavu waliona ni 6, wakasema 6. Lakini kwa upande wa wazalendo sasa wanageuza ile 6 inakuwa 9, inakuwa kenda. Siku ya Jumapili iliyopita niliwajulisha kwamba vita viko kwa mlango wa Bukavu, vita tayari kwa mlango wa Bukavu, na hakika mliona Nyantende, mnasikia Nyangezi, na bado tunapenda tuwajulishe kwa ndugu zetu wako Bukavu, tuko na nyinyi bega kwa bega. Yaani tunasikia maumivu mnapoona kwamba mumevamiwa na hawa watu ambao wanakuja kwa kudomine, kwa kugandamiza. Bukavu inakuwa ni huruma, Goma usiseme, mauaji kila siku. Basi tunapenda tuwajulishe wandugu wote wa Bukavu, wa Kristo, Waislamu, wapagani na watu wote, yani wakaaji wote wa Bukavu, walozi, wanani, tunawajulisha ya kwamba wezi, kila mtu mbaraga na mlevi, tunawajulisha ya kwamba ukweli uliopo, wazalendo waliingia tayari katika mji wa Bukavu. Narudilia, wazalendo waliingia tayari katika mji wa Bukavu, kona zote wako. Siasa ya Wanyarwanda walianza kuvua mavazi ya kijeshi na kuvaa mavazi ya maraia, na wengine wanakuwa wa taximan. Tunajua kila kitu wako wanafanya, yani drone kamera ziko juu, kila movement yao gari mbili tatu inaendelea hivi, na walio ndani tunajua, na tunarudilia kuelezea watoto wote wa Bukavu. Tulisema wokovu uko njiani, tulieleza ile, tulisema hamjue siku wala saa lakini tuko njiani tayari. Mnaanza ona dalili sasa. Sikia mpango uliopo ni kwamba kila mtu mtoto wa Bukavu uko na difra yako, alafu tafuta chakula tia nyumbani, tafuta sukari tia nyumbani, tafuta mchele tia nyumbani, sababu mchele unaweza kuupiga ukiivya inakuwa ni wali, alafu unaweza tumia hata ya mafuta hata ya chumvi au unaweka sukari, lakini ugali itahitaji utafute mpaka mboga, na hatujue mapambano itachukua muda ngapi katika mji mkuu wa Bukavu. Tunajulisha societe civile ya Bukavu, muliandikaka barua nyinyi hamupende vita na serikali, jeshi la serikali likatili kaenda. Sisi hatuko jeshi la serikali, sisi ni jeshi la wokovu, jeshi la wokovu la kuokoa, yaani mzalendo. Kila mkongomani ni mzalendo, na ni wakati wa kuonyesha sasa uzalendo katika mji wa Bukavu. Niliambiaka Wanyarwanda Watusi hawa wa M23 na wangali Goma, nikawaambia wakati walikamataka Sake, niliwaambia vita vya Nord Kivu ni tofauti ya Sud Kivu, na vita vya Sud Kivu wataingia kwa haraka, sababu huyo Bisimwa ni Mushi au akina Runiga ni Bamushi, basi watafanya ile influence wa ndugu zao, na hivi Bamushi wengi ni wakomersa wanajenga Bukavu, wataogopa, wanasema hatupendi vita, hatupendi vita katika mji wetu. Ni vile gisi vilipitika, wakaandika mabarua societe civile. Hawa ambao mnawaweka Bukavu si Wakongomani, ni jeshi la Rwanda, na walikamata vitu, magari, kila kitu munajua kupeleka kwao. Yaani munaweka wasiokuwa wakongomani katika mji wenu, na ni sherti kujitetea ili kutoka katika utumwa. Sikia mambo ambayo ninaongelea hapo. Tayari wazalendo Walishaingia Bukavu. Ninaweza kuelezea kweli, sasa ni wiki moja, na délégation ya mwisho iliingia ilikuwa dimanche. Hivi tunasema wako ndani ya Bukavu fasi yote. Muliona gisi Nyawera ilitikisika kidogo tu, ili ilikuwa kudémontrer kama tuko na power, alafu tuliona kweli raia na tii. Na sasa tunasema hivi, société civile, andikeni barua haraka, hawa vijana watoke. Andikeni barua na muofanye gisi jeshi lilitii na wao watii. Wasipotii, sisi hatuna haja ya kuua raia, tunakuja ni kukomboa raia ambao ilinyanyaswa na kuwekwa chini ya ulinzi na wezi ambao wanaiba na gari. Nyinyi munasema munakuja kukomboa na gari, muko munaiba ya mtu. Yaani huko unatembeza gari Rwanda, unajua hii si yangu, ninaenda nyang'anya Kongo. Hiyo ni roho gani? Mtu ambaye anachuuza muda wa miaka, anauza gari, alafu anakuwa na gari yake, anajisikia sema basi siwezi enda Nyawera ya taksi, acha niuze jipe yangu. Wewe unakuja sababu munaleta silaha, munachukua hiyo gari, munaenda nayo, munaanza tembelea Kigali, munaujisha Uganda na mambo mengine. Tunajua kila kitu. Basi tunakuja leo wa ndugu wa Bukavu kueleza kwamba jemadari mkuu wa vikosi anaitwa William Amuri Yakutumba mbeba maono aliingiza vikosi tayari na wazalendo wengine wengi sana, yani vikosi vinaingia Bukavu na wako wanatulia, wanatulia, wanatulia. Sasa tunawaeleza hamujue saa wala dakika. Kwa hiyo mtoto wako mfungie nyumbani. Acha kupeleka mtoto shuleni, mwache asije kupigwa risasi na hao Wanyarwanda. Huko mchuuzi, acha kwanza kuchuuza kwa dakika, mwache tu chakula tu, waujishe chakula na watu wa mafarmasi wanaweza kufungua juu ya matibabu, lakini tunawaeleza ya kwamba tayari tuko Bukavu. Mkipenda tupigwe picha za Bukavu saa hii. Mtu wote ambaye anabisha, alafu sababu ni usiku kwa saa hii, alafu asubuhi anieleze tu, ndugu, tunahitaji tuone hakika picha za Bukavu, mtupigie tu fasi fulani au mtu mmoja tu, alafu aseme saa fulani tuko fasi fulani na ihakikishiwe tuko tayari Bukavu, na tunangoja ni kaoda kidogo tu, basi mtaona tayari. Hawa wandugu wa M23 hawana nguvu, wana siasa ya kuogopesha, ya kutisha, lakini nguvu si muone hata kupigana mangumi. Munyarwanda akisimama hivi atoshe tu muti, tupa muti wake hivi tu, mwangaliane hivi, anaanza kakimbia. Nguvu za ngumi, ngumi tu hawawezake. Sasa munafikiria ya kwamba risasi ndio wataweza? Wanakuwaka na ile wanasema intimidation, kuogopesha. Tutafanya hivi, tutaua na ile tuko na uaua, ni watu waogope, watu watetemeke. Sikia, unaweza kufa na malaria, unaweza kufa na typhoid, unaweza kufa na tuberculose, unaweza kufa na cancer, unaweza kufa na diabete, unaweza kufa na sida, unaweza kufa na bato, bangapi balikufa na bato, unaweza kufa na vyo, unaweza kufa, unaweza kufa. Yani kifo ni kwa kila mtu, na wao wabeba silaha ni kifo. Yani sasa sikia, usiogope kufa kwa ajili ya nchi yako. Tetea nchi yako mpaka dakika za mwisho. Tunaomba watoto wote wa Bukavu, wa vijana, msijitokeze ovyo ovyo, sababu Wanyarwanda wanajikuta hawana nguvu tena, alafu wanaweza uua wa vijana. Mnajua gisi waliua wa vijana, alafu mtuachie sisi kazi ya kuosha, ya kusukula mji wa Bukavu. Kila mzalendo iko tayari, na tunawajulisha wazalendo wako tayari Bukavu. Kikosi cha mwisho kiliingia siku ya Jumapili, na tulikuwa tukisubiri siku ya Jumapili kikosi kikiingia, alafu tuanze upande wa Nyangezi, Nyantende, tuko tunakuja, alafu hatutasema yote mumesikia.
Jiazari kwenda kupeleka mtoto kwa masomo, jiazari kabisa, kutembea tembea hata masaa moja, jiazari kabisa, kuanza kujisha manguo ambiance, jiazari kila kitu, ujue ya kwamba hatujue saa au dakika. Vita vya Nyantende ile upande wote vilianza ni saa 5 ya mchana ya asubuhi. Uulize vita huko vilianza ni saa 5. Msifikiri ya kwamba vita vitaanza asubuhi, tupeleke kwanza watoto kwa masomo magharibi. Vita upande huu tulivianza saa 5 za asubuhi. Yaani tunaweza anza saa 3, tunaweza anza saa 5, tunaweza anza saa 7, saa zote wakati odi inatoka kwa jemadari mkuu, basi na hapo mambo inapambana. Sisi hatuko ku negotiation, wapatane wasipatane, hiyo ni mambo yao. Ni Felix Tshisekedi na hawa wa Corneille Nangaa na M23. Sisi hatuko ndani ya hiyo mambo yao. Alafu tunasonga mbele kwa kuokoa kwanza Bukavu, badala Goma itakuwa baadaye. Kwa hiyo peleke hiyo habari haraka kwa mwingine. Fanya provision yako, fanya provision ya maji, fanya provision ya chumvi, ya mafuta, ya sukari, alafu tayari Bukavu. Leo ni siku ya pili tariki 18. Leo ni siku ya pili tariki 18. Nawaeleza kwamba amjue saa au dakika. Tuliwaeleza, mimi niliwaeleza siku ya Jumapili, vita viko mumulango ya Bukavu. Watu wengine walisema wanasemaka tu hivi. Leo tuko wapi? Na ninawajulisha kwamba wazalendo walishajaa Bukavu, wamejaa. Wamejaa. Alafu tujiazari kutoka toka, tutimize ile oda, tafuta chakula weka pale, watoto wasiende shuleni, usitoketoke ovyo ovyo. Wandugu wote ambao wako wanajiandaa kufanya mariage, musimamishe kwanza, sababu tunajua Bukavu mariage ni sana. Simamisheni kwanza hiyo mariage na mafeti mbalimbali, msimamishe. Muko na kilio, alafu mufanye haraka kusambaza hiyo maneno ya kilio. Hatupendi kuua Wakongomani, sisi tunakuja ni kutoa huyo Mnyarwanda Mtusi ambaye aliingia na kuvamia nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo mumekusha sikia, aliye na maulizo namba iko hapo, lakini tunawaelezea tayari tuko katika jiji la Bukavu, tumeenea. Watu wa mwisho waliingia ni dimanche, na tunawaelezea saa yote, hata kesho mnaweza ona mambo inawaka, saa yote mnaweza ona mambo inawaka. Alafu hatutaki kuua wa ndugu zetu, tunakuja kwa kutosha hawa wahuni ambao wanaitwa M23 na Corneille Nangaa. Tunashukuru, peleka ujumbe kwa mtu mwingine, jiabone kwa haraka, sababu hapa pana maneno. Sisi ukiangalia message zetu hatusemaki vitu ambavyo vilishapita. Wala hatupelekake video ambao iko kwa mtandao. Hapana, sisi tunasemaka maneno itakaokuja. Ni hii Radio Television Ngyoku, miaka 6 tunatumika mambo itakaokuja, yani tunaarifu watu mbele na mkitazama ni ile ile. Basi Mwenyezi Mungu alinde Kongo, abariki Kongo, alinde Kivu yote, Kivu ya zamani, yani Nord, Sud na Manyema. Mwenyezi Mungu alinde Goma pamoja na Bukavu, na alinde vile vile kila mkaaji mzalendo wa jiji la Bukavu. Tuko njiani tayari, vikosi vimeingia na vile vile wengine wako wanaongezeka. Vita ni vita. Wanyarwanda ni wadogo, hata kama walete majeshi ya Goma, tutapiga tena Goma. Tulijua gisi renfort ziliingia na za Rwanda, tunajua wakati wako wanaongeza renfort tutapiga, na wakitosha watu Rwanda tunaingia. Alafu tunasema ingeta, tuwe pamoja, tupiganie nchi yetu. Asante.